Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bana, ameamua kuongelea swala la mwanadada Paula kuonekana sasa hivi inasemekana anadeti na mwanaume kutoka Nigeria, lakini watu wamemshambulia pia Juma Lokole, anamwambia kwamba Juma Lokole, kipindi upo na Rayvanny ulikuwa unamsifia Rayvanny kapata chombo na ulikuwa unamkandia Fahyma kama Fahyma sio mzuri, hawezi kumfikia Paula, vitu kama hivyo. Lakini leo hii pia kaachana na Rayvanny, Rayvanny karudiana na Fahyma japokuwa sio official, ila za ndani inasemekana kwamba tayari washarudiana na hawataki kupostiana tu mitandaoni kuweka mambo yao wazi, lakini wawili hawa tayari wapo kwenye mahusiano, Rayvanny pamoja na Fahyma, Fahyvanny pamoja na Rayvanny tayari wamesharudiana. Unaona mambo ni moto sana. Kwa kipindi kile Fahyma alikuwa anamwambia Fahyma, badilisha hilo jina la Fahyvanny kwa sababu Rayvanny ameshakuacha, yupo na mwanamke mwingine. Lakini Fahyma akasema kwamba hawezi, kwa sababu akisema apambane kufuta hilo jina akaunti yake ya Instagram inaweza kapotea. Kwa hiyo akasema kwamba nitabaki hivi hivi kama Fahyvanny, licha kuwa Rayvanny tayari yupo na mwanamke mwingine. Lakini mwanamke tayari sasa hivi naye wameshaachana Rayvanny, na Rayvanny akabidi arudi kwa mama wa mtoto ambaye ni Fahyma. Sasa hivi kuna video nadhani inaweza kuwasogezea majuzi kati hapa, mwanadada Paula akiwa anaitwa ni mke wa tajiri. Huyo tajiri kumbe anatokea Nigeria. Na Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiyo video na akasema kwamba sasa hivi Paula yuko zake huko Nigeria, yupo na mwanaume kutoka huko Nigeria. Sasa watu wamemwambia kwamba kuja fikia umri wa miaka asiwe na miaka 20, kuja fikia miaka 39 kama mamake, basi atakuwa ameshatembea na wanaume wengi kama asipojitunza na kuamua kuolewa. Wakikubwa anataka kwamba aolewe tu, awe na familia yake, atulie. La sivyo atatumika sana na wanaume watamwacha, kwa sababu wanaume ni wataalamu wa kuchezea watoto wa watu, wako vizuri kweli kweli. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole ameweza kupost hiyo video ya kwake Paula, hem tuiangalie kwanza hapo, hapo tuone Juma Lokole pia anasema nini. Kama unataka kuangalia, akaja akasema kwamba tupo zetu Nigeria, sasa mtajua wenyewe wenye roho mbaya, mtajua wenyewe wenye roho mbaya, tuko zetu Nigeria. Wanasema kwamba kuja mpaka afike umri wa mamake, sehemu zake za siri zote zitakuwa ni mlenda mlenda tu. Wanasema kwamba P-Funk amemwachia Mungu hata akipeleka Burundi. Yaani P-Funk asivyo ameshakata tamaa kabisa na huyu mtoto, hataki tena kuumiza kichwa chake eti kisa Paula. Kasharizika tu, lolote itakalomkuta mtoto fresh tu. Wanasema ukimzoom Paula ameanza kuzeeka sura na ana miaka 20, ni kwa sababu tu ya stress za Insta. Mbona kina Sonia wametulia, hawana kelele, yani wapo kabisa, fikiri hawapo tu. Wanasema kwamba tajiri anawanja kama mama sikudhani. Wanasema kwamba so kina danga na kienyewe siku hizi maskini, na mama yake anaruhusu jamani hilo. Mama yake angekuwa ni mtu wa kwanza kukemea huu ujinga anaofanya mtoto, angeonekana ni mtu wa maana, lakini kwa sababu yeye mwenyewe anaonekana na support, basi anazidi kumpoteza huyo mtoto. Anaona kudanga ni sehemu tu ya kawaida ya maisha, kumbe anamharibia future yake. Jamani ni aibu. Kwa sababu mbona tajiri na sio tajiri? Kwani Kiswahili cha Tanzania kipoje jamani? Wanasema kwamba wamesema bila wigi anakaa avata. Ubongo jamani, ukisikia kwa udaku shuka hapo ndio bongo. Hakuna mwanaume anayeweza lea ukoo, ukiita mtoto mmoja anakuja na mamake. Sidhani kama huyo mwanaume yupo tena. Wa Nigeria wanavyopenda kulelewa, tuko hapa, ataachwa na hilo duka atafilisiwa suni. Na kama vile Gigy Money kwamba wa Nigeria bana hawapendi kulea, wanapenda kulelewa. Kwa hiyo yeye akijidai kwamba amepata mwanaume basi hapo ndo atakuwa ameakanyaga. Suni atapigwa chini, ataachwa na atabaki analialia. Ni swala la muda tu, wanamwambia akae kwa kutulia kabisa. Wasema hakuna mwanaume, wanasema kwamba huyu mtoto angekuwa ni mzuri kama Fahyma, sijui ingekuwaje, uso mrefu kama pasi ya umeme, halafu anajikutaga ni chombo. Wanasema kwamba sema makeup zinamzeesha sana mtoto, bado mdogo ameanza ma makeup, ndio maana anaonekana yupo katika muonekano huo mbaya mbaya. Wanasema kama huyu mtoto mbona anakuwa na sura ya kiutu uzima mapema hivi, hawi kama Tunda, Lulu, Hamisa, anakuwa kama hana haiba ya utoto, anakomaa haraka haraka kweli kweli, kwa sababu ya mambo yake ya kijinga. Wanasema kwamba yupo kwa Tekno sasa hivi, sio? Wanasema huyu mtoto ni baraa hadi wanaume wa Nigeria jamani, nasikia kumhurumia huyu binti maskini. Ha, jamani, mamake amefeli nini jamani kumweza kumlea vizuri mpaka anafikia hatua ya kwanza kutembea na wanaume ovyo ovyo wa mataifa tofauti tofauti. Kuja afikie umri wa mamake Atakuwa ametumika sana, wamemharibu mno, ila tu ndo hivyo, mama hajui chochote kuhusiana na hiki kitoto kinazidi kuharibika. Mama mwenyewe anategemea pesa kutoka huyu mtoto. Da, kwamba mama pia mwenyewe anategemea pesa zitoke kwa huyu Paula za ndo apate maisha, lakini hajui kama mtoto anazidi kumharibu, mtoto anazidi kuharibika kila kukicha. Mama kuwa makini kweli kweli, na lawama zote zinaenda kwa mama, kwa sababu baba pia analalamika kwamba mama ndo chanzo cha mtoto kuharibika. Kwa hiyo maanake Kajala anapata lawama zote. Wanasema kwamba huyu mtoto ni baraa. Wanasema kwamba leo ndo nimeona sura halisi yako kabinti, kumbe ni ndefu kama vidole vya mamba. Kwamba sura yake ni ndefu kama vidole vya mamba. Unasema kaka, tujue kwanza uko upande gani siku hizi, na yeye anaachwa ke makubwa haya. Juma, naomba uwe chawa wangu na mie. Wasema mke wa tajiri kasuka, twende kilioni. Tajiri gani huyo asiyekuwa na hela? Wasema aliyempika mdogo wangu hiyo makeup jamani, nitamzaba makofi, ananiharibia CEO wetu jamani, mcuti. Wasema hiki kitoto jamani, mbona kanalumika kanaharibika bado kadogo mpaka nakaulumia, yani anatumika kweli kweli hadi roho yangu na niuma jamani. Mamake si asimame na huyu mtoto amsaidie, amtoe kwenye haya mambo na midomo ya watu, ampumzishe na Insta. Kufungia comment sio solution kwa kweli, maana sisi anayoyafanya na anayoposti mtandaoni ndo yanatukera zaidi na sio kufungia comment ya kisi ana win. Unasema mwenye roho mbaya wanachonga sana kwenye comment, ila tunasemaje, huyu ndo mrembo wa taifa, umri unaruhusu sasa hivi, endeleeni kubwabwaja tu na kumtukana, lakini hii ni habari nyingine. Wasema huko ndio atamalizwa mayai yote, mjinga huyu. Nigeria asifikie ndo kama wabongo, atapigwa na ataachwa, na kijipeleka na mamake ananyoshwa kama kawaida. Wasema hawajui wa Nigeria watakachomfanyia, hatosahau. Niite mtabiri, niko pale nimekaa. Wasema ajitahidi ajenge bana, maana hao matajiri na watamtumia afu watamwacha kama alivyo. Kama na akili ajenge nyumba. Juma Lokole, mshaurini ndugu yenu. Wasema ana sura ndefu kama mbuzi na hapo bado ana miaka 20. Je, akifika miaka 30 itakuwaje? Uso mrefu aisee, umeenda kwa igugu kuroga. Wasema kwamba yani mbona anapaka mavitu mengi kwenye ngozi jamani, anaharibikia. Bado ni mdogo huyu, mwacheni jamani, mtoto wa watu, mbona mnamsimanga kiasiko? Akijiua je, mtafurahia nini sasa? Kwamba akiamua sasa ajiue mtafurahia nini nyie ambaye mnamsema Paula kiasiko? Wanasema kwamba Paula ni kazuri jamani, kuliko Feima, au nyie mnasemaje wadau? Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr Update.